Mwakani tunayo matukio makubwa mawili. Chini ya uongozi wa Daktari Samia, Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya mamisi duniani. Maana yake zaidi ya nchi ya 140 zitakuja Tanzania na kutakuwepo na kila aina ya watu, na mwisho wa siku wanahitaji kadi za CRDB ili waendelee kutumia fedha watakaokuwa nazo kwenye akaunti zao. Sambamba na hilo, mwakani tena tuna AFCON ambayo kila mmoja anaijua. Na mwaka huu mwezi wa 10 tuna mabunge yote duniani, nchi zaidi ya 180. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, kila nchi itatoa wabunge watano watano, na Tanzania ndio mwenyeji wa huo mkutano. Kwa utakuwa na wabunge wasiopungua 2000 kutoka nchi zote duniani, na mkutano huo utafanyika Arusha, mahala hapa tulipo. Maneno haya yana maana moja tu. Kwa kuwa nyinyi pesa mnazo, uwezo wa kuandika miradi mnao, ninawaomba wanahisa, badala ya kuwekeza kujenga frame, njoo tujengee apartment, njoo tujengee hoteli, njoo tujengee nyumba za kukaa wageni kama BNB. Na hasa nyinyi wenyewe ni mashahidi, leo wameondoka wageni wetu kutoka Urusi. Tulikuwa na delegation kubwa ikiongozwa na waziri wa uchumi wa serikali ya Urusi. Ugeni ule tu umefanya hoteli zimekuwa haba katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo niombe sana ndugu zanguni, wanahisa wa CRDB na matajiri wote, ukiacha wale ambao tuna vipande 30, James, niwaombe sana wanahisa jamani, wekezeni Arusha. Na mimi nawahakikishia jambo moja tu, hakutakuwa na mji katika ardhi ya Tanzania utakaokuwa bora na wa mfano zaidi ya jiji la Arusha.